Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa baraka, kwa miujiza na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuweka tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni 48. Tutasoma kuanzia mstari wa 8 hadi 19. Israeli alipowaona wana wa Yosefu alimuuliza, ni akina nani hawa? Yosefu akamjibu baba yake, hawa ni wanangu alionijalia Mungu nikiwa huku. Israeli akasema, tafadhali walete karibu na nipate kuwabariki. Macho ya Israeli yalikuwa hayaoni vizuri kwa sababu ya uzee. Basi Yosefu akawasongeza wanawe karibu na baba yake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Kisha Israeli akamwambia Yosefu, sikutazamia kuona uso wako tena, lakini kumbe Mungu amenijalia hata kuwaona watoto wako. Hapo Yosefu akawaondoa wanawe kwenye magoti ya baba yake, kisha akainama kwa heshima. Yosefu akawainua wanawe wawili, Efraimu katika mkono wake wa kulia akimwelekeza kwenye mkono wa kushoto wa baba yake, na Manase katika mkono wake wa kushoto akimwelekeza kwenye mkono wa kulia wa baba yake. Akawasongeza kwa baba yao, kwa babu yao. Lakini Israeli akaipishanisha mikono yake, mkono wake wa kulia akauweka juu ya kichwa cha Efraimu, ingawa alikuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. Kisha Israeli akambariki Yosefu akisema, Mungu ambaye babu zangu Abrahamu na Isaka walimtii maishani mwao, Mungu ambaye ameniongoza maishani mwangu hadi leo, na malaika ambaye aliniokoa katika mabaya yote, na awabariki vijana hawa. Jina langu na majina ya wazee wangu Abrahamu na Isaka yadumishwe katika vijana hawa, nao waongezeke kwa wingi duniani. Yosefu alipoona kwamba baba yake ameuweka mkono wake wa kulia juu ya kichwa cha Efraimu, hakupendezwa. Basi akaushika mkono wa baba yake akitaka kuuondoa juu ya kichwa cha Manase. Akamwambia baba yake, sivyo baba, huyu hapa ndiye mzaliwa wa kwanza. Tafadhali uweke mkono wako wa kulia juu ya kichwa chake. Lakini baba yake akakataa, akasema, najua mwanangu, najua. Wana wa Manase pia watakuwa taifa kubwa na mashuhuri. Hata hivyo, ndugu yake mdogo atakuwa mkuu kuliko yeye, na wazao wake watakuwa mataifa mengi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni hamtabadilisha baraka zetu. Hamtabadilisha baraka zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja wetu yuko na baraka ambazo amepata kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Kuna vile Mungu amenibariki mimi. Kuna kila ambacho Mungu amenipangia mimi. Kuna kila ambacho Mungu amekupangia wewe. Lakini mara nyingi unapata hizi baraka zinaingiliwa na watu. Wanapoona unaenda kubarikiwa, wanaingilia na kutaka kusukuma watu ambao wao wangetaka wabarikiwe. Kuna watu ambao Mungu amebariki kati yetu, na kuna watu ambao watu wangependa wabarikiwe. Yaani sio kupendelea kwa Mungu, ni kupendelea kwao. Wanataka watu fulani wabarikiwe, watu fulani washike nafasi fulani fulani, sio wewe, sio mimi. Na kumbe Mungu ashakuteua wewe, Mungu ashaamua ni wewe ambaye unaenda kubarikiwa, unaenda kukutana na baraka, unaenda kukutana na mema mengi yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie kwenye somo letu la leo. Israeli alipoona wana wa Yosefu alifurahi. Wakina nani hawa? Hivi ndio wazazi wanaongea. Wameona watoto, wameona wajukuu. Na wakati huo macho ya Israeli yalikuwa hayaoni vizuri kwa sababu ya uzee. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu ambao inatakana watubariki, lakini macho yao hayaoni vizuri. Inafaa wanategemea macho ya watu wengine, wanategemea maneno ya watu ambao watu wengine watawaambia. Wanapotegemea mambo ambayo watu wengine wanawaambia, wakiwaambia mazuri kukuhusu wewe, unapata hata kama ni promotion umeongezwa. Wakiongea vibaya kukuhusu wewe, wanakuharibia mambo yako, wanakuharibia maisha yako. Haya ndiyo mambo ambayo inafanyika katika maisha ya sasa. Watu ambao inatakana wakubariki amuishi nao, wanategemea macho za watu wengine, wanategemea maoni ambao wataambiwa na watu wengine kwamba uko hivi, uko hivi, uko namna gani. Lakini kwa vile tunamtumainia Mungu, lazima baraka ambazo ni zetu tutazipata. Yosefu aliwasongeza wanawe karibu na baba yake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Sasa nataka tuangalie kile ambacho Yosefu alifanya. Yosefu, watu ambao wanataka kubadilisha baraka zetu wanakuwa very strategic. Yosefu akawainua wanao wawili, Efraimu katika mkono wake wa kulia, akimwelekeza kwenye mkono wa kushoto wa baba yake, na Manase katika mkono wake wa kushoto, akimwelekeza kwenye mkono wa kulia wa baba yake, akawasongeza kwa babu yao. Sasa ukora umeanza wa kutaka kunyakua au wa kutaka kuchukua baraka ambazo sio zao. Mikono zimeanza kubadilishana. Yeye anataka Manase abarikiwe zaidi, lakini babu yake atambariki Efraimu. Mungu ni nani? Mambo kama haya ndio yanafanyika hata kwenye kampuni zetu. Watu wanaweza pitisha faili zako hivi. Inatakana faili yako imeitishwa upate promotion, faili yako imeitishwa upate mambo mazuri, wanazipitisha hivi, wanaweka za mtu wao mbele kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya nchi, kwa sababu sijui ya nini. Wanaweka faili ya mtu wao mbele, wanaisongesha mbele ili awe yeye ambaye anaenda kubarikiwa, ambaye anaenda kupata promotion, ambaye anaenda kupewa madaraka, ambaye anaenda kuongezewa mshahara. Mikono zinapitanishwa hivi. Wanabadilisha faili yako. Wakiitisha faili yako wanasema haiko, lakini kuna ya hii hapa. Yaani kazi yao ni kufungia nje. Wanachukua faili ya mtu mwingine wanasongesha, wanachukua mambo ya mtu, wanachukua mambo ya mwingine wanaisongesha, na yako ndio ilihitajika isonge mbele. Wanaacha kukusongeshea mbele. Wanaacha kusongeshea mbele. Hawataki ubarikiwe. Hawataki upate mazuri kutoka kwa Mungu. Kwa sababu wamesikia ni wewe. Wanapeleka hata vitina kwenye mkubwa wako. Wanasema jinsi haufai. Wanasema jinsi hauna uwezo wa kushikilia mambo makubwa. Wanakuzungumzia vibaya vibaya tu. Na wanajua hapa mahali unaenda kubarikiwa. Wanataka, wameshindwa jinsi, hawezi kuzuia kusonga hapo, lakini sasa wanataka wabadilishe ili usikutane na baraka. Jamani, watu mko na roho mbaya. Kumbuka jamani, tujichunge sana. Ikiwa Yosefu, hawa ni watoto wake. Yakobo, Yosefu, hawa ni watoto wake. Anafanya hivyo. Je, mtu ambaye hamjazaliwa na yeye atakufanya namna gani? Ndio maana unapata watu wanakuchekea, lakini huku chini wanakuchimba. Wanakuchekea wakisikia mambo mazuri yanaenda kutendeka kwako, wanakufinya huku chini. Wanakuchimba. Hawa ni watu unasikia wanakuuma wakipuliza, kwa sababu hawataki upokee baraka. Kwa watoto wako, yani hata watoto wako uko na roho mbaya kwa watoto wako. Sasa itakuwaje mtu mwingine? Jamani, tuwe careful. Tujijali, tujichunge. Chunga maisha yako, chunga maisha yetu, tuishi vizuri kwa upendo, kwa amani, na tuwe macho. Hata mtu wa karibu ambaye anakudanganya ni rafiki yako ndiye atakumaliza. Hakutakii mema. Wako na mtu wao ambao wanataka kusongesha. Ndio maana hata kwa kampuni nyingi unaweza pata mkubwa wa kampuni fulani anatakana astaafu. Sasa mdogo wake anatakana achukue. Unapata huyu mkubwa ameongea mambo mabaya kuhusu huyu mdogo wake. Vile hafai, vile hawezi fanya chochote, ila hali alikuwa anamsaidia kwenye majukumu ili amharibie heshima, asipewe hiyo nafasi yake. Asipewe hiyo nafasi yake. Asipate nafasi yake.
Jamani, sio vizuri, lakini iwe funzo kwetu, tujue kwamba tunaishi na watu ambao hawataki tubarikiwe. Unaishi na watu ambao hawataki upate kazi. Unaishi na watu ambao hawataki upate promotion. Promotion yako ilitoka kitambo, lakini wakaikalia. Wakaanza kusukuma mtu wao wamweke mbele. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu gani? Lakini Israeli akaipishanisha mikono yake, akafanya hivi kama cross hivi. Yaani mtu hawezi zuia kile ambacho Mungu amekupangia. Hata watu wafanye namna gani, Mungu akisema umebarikiwa, umebarikiwa. Amina, umebarikiwa. Mungu akisema njia zako zinafunguliwa, zinafunguliwa. Mungu akisema unapona, unapona. Mungu akisema unapata promotion, unapata. Hata waweke mtu mwingine, hatafika mbali. Hatafika mbali. Ni mara ngapi watu wameweka watu wa kwao, ila hali hiyo nafasi ilikuwa iwe yetu, alafu wanapoweka hata wakai, hiyo kitu inakufa. Ama wanafanya makosa hapo, wanatolewa, alafu wanarudisha mtu wa ukweli, mtu ambaye Mungu alikuwa ashampangia. Sasa Israeli alipishanisha mikono yake. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu kapishanishe mikono yako na ikatuguze sisi, kwa sababu hizo baraka ni zetu. Ni vile tu watu wanaotusongesha mbele wanasongesha watu wa kwao, na sisi tunabaki nyuma. Hatuna mtu ambaye anatufikiria katika mawazo. Yosefu alikuwa anafikiria Manase, nataka Manase, Manase, Manase. Lakini Mungu anatufikiria sisi wa Efraimu tuweze kubarikiwa. Naomba tu hizo baraka za Mungu zikakutane na sisi. Alipishanisha mikono. Yaani nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Na akaweka mkono sahihi kwa Efraimu. Mkono wake wa kulia, mkono wa kubariki. Yaani hata mfanye nini, hata mfanye nini, Mungu atapishanisha hizo mikono na baraka zitatufikia. Mungu atapishanisha hizo mikono na tutabarikiwa. Hamtazuia baraka zetu. Hamtazuia baraka zetu. Mungu ametupangia mambo mengi mazuri katika mikono mwetu. Hamtatuzuia. Na ndio nimesema mjue watu wako na hila. Israeli alipopishanisha mikono hivi, Yosefu alipoona kwamba baba yake ameweka mkono wake wa kulia juu ya kichwa cha Efraimu, hakupendezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi hawapendezwi wanapoona mkono wa baraka uko juu yetu. Watu wengi hawapendezwi wanapoona mkono wa baraka uko juu yetu. Hawafurahi. Wapende, wapendezwe, wasipendezwe, shauri yao, Mungu ashaweka mkono wake juu yetu. Amina, Mungu ashaweka. Nasikia vile wanafanya. Basi akaushika mkono wa baba yake akitaka kuondoa juu ya kichwa cha Efraimu, aweke juu ya kichwa cha Manase. Jamani, hii ni hila, hii ni roho mbaya, hii sio vizuri. Kuna watu ambao baraka zishaingia katika mikononi mwetu, lakini hata wanataka watoe, bado wanaendelea kutufuatilia mpaka hata wanataka kucontrol Mungu. Mungu usibariki fulani. We ni Mungu? We ni mwanadamu kama sisi. Sasa Mungu akisha tubariki, ametubariki. Hakuna chenye utafanya jamani. Mungu akishateua mtu, amemteua. Akishampa vipaji, amempa. Akishampa sijui kazi, amempa. Hakuna vile utaingilia, unataka kuondoa au utaweza.
Hautafanya nini? Hautaweza. Hautaweza. Shika njia za Mungu. Hautaweza. Yaani anaenda mpaka kushika mkono wa baba yake. Atitoa kwa huyu. Jamani, wewe ni nani? Na akasema, akamwambia baba yake, sivyo baba, huyu hapa ndiye mzaliwa wa kwanza. Kuna watu wengi wanapoona unabarikiwa wanasema sio wewe inafaa ubarikiwe. Sio wewe nitakani ukuwe na gari, sio wewe nitakani ukuwe na hii nyumba, sio wewe, ni huyu, kwa sababu wako na mtu wao. Wako na mtu wao. Sio wewe nitakani upate hiyo nafasi ya uongozi. Wanasema sio wewe, kana kwamba wao ndio walikuumba. Naomba Mungu, hata wakisema sio sisi, Mungu akishasema ni sisi, na iwe ndio sisi na ndio sisi kabisa. Amina, hiyo ndio sisi kabisa. Anasema tafadhali uweke mkono wako wa kulia juu ya kichwa chake. Lakini baba yake akakataa, akasema najua mwanangu, najua. Mnalazimisha baraka kwa watu wengine, lakini Mungu anasema anajua mbona anabariki huyu. Pengine ashaangalia roho yake, pengine ashajua hila zenu. Kwa sababu Mungu ni Mungu, anajua kila kitu. Mungu ni Mungu, anajua kila kitu. Anasema najua, achana. Hasa nyinyi ambao mnaweka kierere yenu, mbona unabariki huyu, mbona unabariki mwana Padre Pio, mbona unabariki huyu, mbona nini usibariki huyu, alikuwa ifaa, hakuna cha kufaa kuwe huyu. Mungu ndiye anashajua ni nani wa kubariki, na ashatuteua na kutubariki na kutuwekea mambo makubwa katika mikononi mwetu. Ashajua. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie katika maisha yetu ya kila siku. Mara nyingi unaweza pata hata jina lako limetajwa mahali, wewe ndio unatakana upate mkopo, wewe ndio unatakana upate loan, wewe ndio unatakana upate promotion, wewe ndio unatakana uchaguliwe uwe kiongozi wa hiyo kampuni, wewe ndio unatakana sijui kuwe sijui nini, wewe ndio unatakana nini. Lakini kuna watu wanataka kuleta watu wao. Kuna watu wako na timu zao, wako na watu wao ambao wanataka ndio wao wabarikiwe, sio wewe. Lakini siku ya leo tunawaambia Mungu ashatuteua, ni sisi tunaenda kubarikiwa. Hata mulete kierere yenu, hata mulete watu wenyu, hawatabarikiwa. Ni sisi lazima tubarikiwe. Amina. Ni sisi ndio tunaenda kubarikiwa. Ni sisi ndio tunaenda kufanya nini? Kubarikiwa. Watu wasiingilie baraka ambazo Mungu ameweka katika mikononi mwetu. Baraka ambazo Mungu amesema zinakuja kwetu. Mungu akishasema kwamba sisi ndio tunapokea baraka, tunazipokea. Amina. Hakuna mtu atazuia. Tunawatangazia watu wa hila, watu wa roho mbaya, wa kutaka kubadilisha baraka zetu, hamtatuweza kwa sababu Mungu ashasema ni sisi. Mungu ashasema ni sisi. Mungu ashasema ni sisi. Ni sisi tunaenda kubarikiwa. Ni sisi tunaenda kupata promotion. Ni sisi anatujaza na vipaji na mambo makubwa. Anatujaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni sisi. Hata mkisukuma watu wenyu hawatapata.
Au hawatapata jinsi tunavyoenda kupokea kutoka mikono za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mbona mko na roho mbaya? Mbona mko na roho mbaya? Hawa watoto wote ni wako. Hawa watu wote ni wako. Mbona ni roho mbaya nini? Tuache baraka zije jinsi Mungu mwenyewe amepanga. Mungu akisema nabariki fulani, wacha mtu abarikiwe. Wacha kuendea watu kwa waganga, kwa wachawi. Acha kufunga kazi ya watu. Acha kuzuia huduma za watu. Kwa sababu hata ukizuia wewe hautafanya hiyo kazi. Hata ukimchochea ukimtoa, wewe hautaajiriwa hapo. Ama hawatakuongezea hiyo mshahara yako, akwambia sasa vile tumemtoa huyu utakuwa unapata mishahara mbili. Hakuna. Nabaki tu na ile yako. Tubadilike. Kwa hivyo tunawatangazia hawatabadilisha baraka ambazo Mungu amesema ni zetu. Hawatabadilisha. Tunajua wanakaa chini. Jamani, watu wanapigiana simu za kutaka kubadilisha baraka zetu. Wanaongea vizuri kuhusu watu wa kwao na sisi wanatuongelea vibaya ili tusipate baraka, ili hata wakubwa wetu wasitufikirie mahali popote, wafikirie sisi ni wabaya. Lakini siku ya leo wajue kwamba Mungu ambaye tunamtumainia anaenda kutuokoa, anaenda kutufungulia njia. Baraka zetu hazitaenda kwa mikono zao, zitabaki baraka zetu. Baraka zetu zitabaki baraka zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aendelee kutulinda. Jamani, Mungu atulinde. Watu wanapoona tunabarikiwa, kuna watu hawalali kwa sababu wamesikia umebarikiwa. Kuna watu hawalali kwa sababu walikuwa wanatarajia wakufuta kazi na bado unaendelea kufanya. Kuna watu hawalali kwa sababu ya huduma ambayo unafanya. Lakini wakose usingizi wafanye nini? Tayari Mungu ametuwekea mkono, hawatabadilisha chochote. Hawatabadilisha chochote. Hawatabadilisha chochote. Tutaendelea kubarikiwa na tutaendelea kusonga mbele kwa sababu amri ya kutubariki imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Jamani, nawaambia ukweli, kama Mungu alikuwa anauliza watu nibariki Aga, nibariki fulani, hawatu wangekubali. Wangesema sisi tuko na mtu wetu ubariki huyu. Lakini Mungu ni Mungu, ni yeye ndiye anaachilia baraka, ni yeye ndiye anabariki kila mmoja wetu. So tuombe siku ya leo, wana Padre Pio, ombeni siku ya leo kwamba mtu wasichukue baraka zetu, watu wasing'ang'anie baraka zetu, wasibadilishe baraka zetu, wasibadilishe files. Ndio maana unapata watu wengine wamepita interview, unaambiwa hata ulikuwa number 1 kwa interview, lakini unasikia mtu fulani amechukuliwa. Unashangaa kwa nini? Ndio hizi kesi, watu wanabadilisha baraka zako. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanabadilisha. Siku ya leo tunakataa mambo kama hayo ya watu kubadilisha baraka ambazo ni zetu. Kila ambacho ni chetu kibaki kuwa chetu, kitabaki chetu, watu wasiingilie. Tumsifu Yesu Kristo. So tuombe baraka zetu zibaki katika mikono zetu kila wakati. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba umezungumza na kila mmoja wetu na umetufundisha jinsi watu wanavyobadilisha baraka zetu. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu, hata wakifanya mambo yao, kila ambacho umetupangia kinarudi katika mikononi mwetu. Watu wamebadilisha watu na kuleta watu wao mahali ambapo sisi ilifaa tukue, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye promotion, kwenye kuongezewa mshahara, kwenye kupanda juu, wakaleta watu wa kwao. Dakika hii tunaomba mkono wa Mungu ukatutafute.
Naachilia mkono wa Mungu ukawatafute. Mkono wa Mungu ukatafuta watu wa Mungu. Mkono wa Mungu ukakufikishia baraka. Watu wasiingilie baraka ambazo Mungu alikuumba nazo. Watu wasiingilie baraka ambazo Mungu ameweka katika mikononi mwako. Njia zako zifunguke. Uanze kupata ushindi. Uanze kupata mazuri mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Blood of Jesus, damu takatifu Yesu Kristo. Naomba tu ukatembee wewe mwenyewe. Tembea ukifungua watoto wake Mwenyezi Mungu. Mbinu za watu ambazo wanataka kutumia ili kubadilisha baraka ambazo zinatakana ziingie katika mikono mwetu, tunazisambaratisha zote katika jina takatifu la Kristo. Tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naomba ukatende kila ambacho Mungu alikuwa ametupangia, baraka katika afya zetu, katika watoto wetu, katika mikono zetu, katika miradi na biashara zetu zirudi, kazini, huduma ambazo tunatoa, baraka ambazo Mungu ulikuwa umetupangia zirudi. Watu wasije kutuingilia na kutaka kubadilisha baraka ambazo wewe umetupangia sisi. Njia zifunguke, tupate ushindi, tupate mazuri na tupate uponyaji mkubwa kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu ukafanya kazi. Roho Mtakatifu ukatuponye. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio, Padre Pio, Mtakatifu Padre Pio, mwombezi wetu, kafikisha majina zetu kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Kama kuna mahali watu walibadilisha baraka zetu, tunazirudisha. Tuweze kupokea zile baraka ambazo Mungu alituumba nazo. Tuweze kupokea mambo mazuri ambayo Mungu alitaka tukue naye katika mikono mwetu. Hakuna cha kusumbuliwa na hakuna cha kuteswa. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ushindi na endelea kutuombea mazuri kutoka altari yako. Na wamwagieni damu takatifu Yesu Kristo, na wazingireni na damu takatifu Yesu Kristo. Mnapokea ushindi na mnapokea mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya yote ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu awabariki. Na kweli tuombe watu wasibadilishe baraka zetu, ili baraka ambazo Mungu ametupangia tukutane nazo sisi wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Nawapenda, tuendelee kuomba, tuendelee kumlilia Mungu. Hatutaki watu wa kuhijack our blessings. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Tuzidi kuombeana, tuzidi kuomba.